Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo imeweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi ni baada tu ya Dudubaya kuweza kumkataa mwanadada Wastara, huku ukiangalia tayari hawa watu wawili walishaanzisha mahusiano ya kimapenzi na tuliweza kuona namna ambavyo Wastara alikuwa anajiamini sana kwa Dudubaya na kuamini kwamba huenda akawa ni mwanaume wa tofauti. Ukiangalia umri wa Dudubaya ni kama vile Wastara akaona amepata mtu wa kumstiri baada tu ya kuondokewa na mume wake kipenzi Sajuki. Mpaka leo hii Wastara amekuwa ni dada ambaye anahangaika katika mapenzi, anahangaika katika mahusiano. Wameshaenda kumfata wanaume wengi sana, lakini hakuna mwanaume hata mmoja ambaye aliweza kumuonesha ule upendo ambao Wastara aliwahi kuupata kwa marehemu mume wake Sajuki. Lakini Dudubaya aliweza kuonyesha upendo wa dhati sana kwa Wastara. Lakini cha ajabu na cha kustaajabisha, tukaweza kuona Dudubaya ameanza kumtukana tena Wastara na kudai kwamba ni mwanamke ambaye anapenda sana kuombaomba, ni mwanamke ambaye sio wa hadhi yake na wala hawezi kabisa tena kuwa na huyo mwanamke ambaye ni Wastara. Wastara imebidi atafutwe siku leo na moja kati ya media kubwa hapa Tanzania wameweza kumtafuta kwa ajili tu ya kutaka kujua yeye Wastara kwa upande wake anazungumzia vipi swala hili, lakini pia ni sababu ipi ambayo imepelekea Wastara akaachana na Dudubaya au Dudubaya akaanza kumtukana Wastara kwenye mitandao ya kijamii. Wastara amezungumza kwa uchungu mkubwa, lakini pia akiwa anadai kwa sasa hivi hawezi tena kumwamini mwanaume mwingine, na kitu ambacho kimemvunja moyo zaidi Wastara. Wastara anakuambia walishafikia katika hatua nzuri sana na Dudubaya. Dudubaya alimwahidi Wastara wataweza kufunga ndoa, wataoana na familia itakuwa ni nzuri sana na wataanzisha familia pamoja. Na ukiangalia Wastara na watoto na Dudubaya na watoto, wangeweza kuunganisha familia kwa pamoja, wakawalea hao watoto, maisha mengine yakaendelea. Kuishi maisha ya peke yako sio mazuri. Ukiangalia Wastara anaishi peke yake, hana mwanaume, lakini pia Dudubaya anaishi peke yake, hana mwanamke. Ilikuwa ni jambo zuri wao kuungana kwa pamoja, lakini hatujajua ni mdudu gani ambaye amemuingilia mamba huyu Dudubaya mpaka kuanza kukurupuka na kuanza kuzungumza maneno ya hovyo kuhusiana na mwanadada Wastara kwamba anaombaomba msaada, hapendi wanawake ambaye wanaombaomba msaada huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tunajiuliza kama kweli Dudubaya hapendi mwanamke wake aombe msaada, kwa nini asimsaidie huyu mwanamke wake? Kwa nini asimpatie hizo pesa? Kwa nini asiangalie ni kwa namna gani anaweza akamsaidia huyu mwanamke? Ukiangalia Wastara ni mwanamke mpambanaji, anapambana, anauza mitumba, anafanya hivi ili mradi tu watoto wake waweze kusoma, watoto wake waweze kupata chakula. Sasa yeye Dudubaya anajitokeza huko na kuanza kumtukana, jambo ambalo sio vizuri, na Dudubaya kiukweli anatakiwa kumuomba msamaha Wastara. Wastara ameweza kuzungumza kwa uchungu mkubwa kwamba huenda hajapangiwa kuwa na mwanaume mwingine tofauti na marehemu mume wake Sajuki. Sajuki ndo alikuwa mwanamume ambaye alimpenda sana, walipendana na upendo wao tuliweza kuuona jamani, ulikuwa haufichiki. Ilifikia hatua wanaigiza kwa pamoja, wanafanya kazi kwa pamoja, jambo ambalo likawa linawavutia sana watu wengi. Lakini baada tu ya mume wake kuondoka, kufariki, mapenzi ya Mungu kutimizwa, Wastara akawa anahangaika na mapenzi. Ni mwanamke mzuri. Ukimwangalia Wastara hana ile hadhi ya kusema angehangaika. Angetakiwa tu atulie, afanye kazi zake za sanaa, apate mwanaume wake mzuri, maisha mengine yaendelee. Wanawake wangapi tunawaona wana watoto lakini wanaolewa, wakina Hamisa wameolewa hao, tunawaona wakina Gigy Money wanaolewa, lakini kwa nini Wastara imekuwaje kuwaje kwa Dudubaya? Hatuelewi, lakini ndio kama hivi Wastara anakuambia hana bahati katika mapenzi na Dudubaya ndio kama hivi ameweza kumfanyia dhiaka. Anaamini huenda yeye Dudubaya pia ni mwanaume kama wanaume wengine, aliamua tu kumchezea alafu baadaye aweze kuondoka zake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.